Wadau katika sekta ya maji wanakutana mjini Garissa kujadili njia za kutekeleza mipango ya miradi ya maji inayofaidi zaidi ya watu milioni 1.5 katika kaunti tano zilizoko maeneo kame humu nchini. Hii ni baada ya msururu wa mikutano ya mashauriano baina ya serikali za kaunti hizo na mamlaka ya raslimali ya maji iliyopelekea kutiwa saini kwa ushirikiano kati yao. Mwanahabari wetu Faisal Abdirahman anaarifu zaidi kutoka huko Garissa.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Ulivyosema tu, mamlaka inayosimamia rasilimali ya maji humu nchini inafanya mkutano na wadau kutoka kaunti ya Garissa ili kujadili tu mustakabali wa maji wa eneo kame katika kaunti hizi tano ya Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit. Ni mradi ambao una mradi wa maji wa ardhini ambayo inafanywa na inafanyika pembe ya Afrika na inahifadhiwa na Benki la Dunia. Ni mradi ambao walisema itaendelea kwa takriban miaka 5 katika kaunti hizi tano. Nitaweza kuzungumza tu na msimamizi wa mradi Madam Agatha aweze kutueleza tu umuhimu wa siku ya leo kukutana na wadau kutoka sekta mbalimbali ili kujadili tu mustakabali wa maji katika eneo hizi kame humu nchini.
Okay, asante. Tuko hapa kwa sababu ya kuongea na washikadau, kuongelea hii swala ya maji ya ardhini na vile tutatekeleza programu hii ya Pembe ya Afrika. Tunataka tuongee na washikadau ndio tuweze kujua vile wangetaka, sio vile tungetaka kuendeleza hii programu. Watueleze ni activities gani muhimu kwao, ilhali tukijua tunataka mwisho wa hii safari tukuwe na maji hiyo ya ardhini ikiendelea kutumika vizuri na iwe itadumu kwa vizazi vijayo. Kwa hivi leo tuko na stakeholders wametoka vipande vya Garissa, na hii pia inaendelea katika counties hizo zingine za Marsabit, Wajir, Turkana na Mandera. Kwenye hii programu inanuia kufanyika.
Labda mnanuia kufika watu takriban milioni 1.5 baada ya programu huu kukamilika. Baada ya miaka 5 utaona wapi program hii itafika?
Okay, hii programu kwa upande wa Water Resources Authority tuko na nia mbili. Moja ni hiyo ya kuhusisha communities on the ground to undertake conservation and protection of groundwater, and then kuna ile ya information. So mwisho wa hii safari tutakuwa tume capacity build the communities na tumepata information on their
Naam, shukran sana mwana huyo tu alikuwa ni msimamizi wa mradi wa ambayo nuia tu kuendeleza mradi hii katika kaunti hizi tano za eneo kame ambapo mara nyingi uhaba wa maji inakuwa ni tishio kwa wakazi wanaoishi sehemu hii. Kwa sasa sina la ziada, nitakurudisha tu studioni.